Nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika kipindi chetu cha YouTube channel. Kwa majina yangu naitwa Winstone Nyange. Karibu sana tujifunze katika channel yetu hii ya YouTube. Katika vipindi ambavyo tumekuwa tukijifunza, ni shauku ya moyo wangu tuishi maisha ya mafanikio, tuishi maisha ya kubarikiwa, tuishi maisha ya furaha, tuishi maisha ya amani. Ninaamini kusudi la Mungu kutuleta juu ya uso wa nchi ni ili kufurahia uumbaji wake kwetu na kufurahia maisha ambayo ametujalia kutupa. Na kila siku inapoitwa leo, ninaamini na naendelea kujifunza kwamba kuwa na ushirika sahihi na Mungu, kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ambaye ndio muumba wetu, ndio ametuumba kwa mfano na sura yake. Na anaposema kwa mfano na sura yake haimaanishi mwili huu, inamaanisha ile hali ya ndani mioyoni mwetu tumejawa na nini ambacho kinafanana na yeye, kwa sababu Mungu ni roho. Biblia inasema nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Mungu ametubarikia, anatusaidia, anatuongoza ili tuweze kuishi sawasawa na kanuni zake, sawasawa na maagizo yake, sawasawa na kweli yake. Leo nitaenda mbele zaidi kidogo. Tutasoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Tito mlango wa 2 ule mstari wa 11 na 12. Biblia inatuongoza na inatuambia mambo fulani mazuri sana ambayo tukiweza kuishi kwayo, kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tumeyashinda. Tukisoma katika kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na kwa haki na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nataka niseme nini katika maandiko ambayo nimesoma hapa? Ni kwamba Mungu alipotupa neema yake ya uokovu na akatuokoa, katika uokovu huo ndani mwake kuna neema na kuna nguvu ya kushinda kila uovu, kila dhambi, kila aina ya mahangaiko iko ndani ya hiyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi kama Mkristo au kama muamini ambaye nampenda Bwana Yesu, inapaswa tu nipate muda wa kujifunza kweli yake, kujifunza neno lake na kudumu katika kuifuatilia kweli ya Kristo kwenye maandiko na neno lake, ili hiyo neema na hiyo nguvu ya kushinda huo uovu, kushinda hali za dunia hii na tamaa zote niweze kuwa nayo. Lakini sio hivyo tu, tumeona kwamba ile pendo la Mungu kwetu linafaa liende kwa watu wengine pia. Unaweza kuwa umetendewa, umekwazwa na hao hao ambao unataka uwapende. Sasa kibinadamu au kikawaida inavyojulikana na inavyoonekana sio jambo jepesi, lakini neema ya Mungu iliyotuokoa sisi wanadamu wote, iliyofunuliwa kwetu, imeshakwisha kutufundisha namna ya kukataa ubaya na tamaa mbaya na kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa imetufundishaje? Ni lazima mimi na wewe tukubali kujifunza neno la Mungu katika usahihi wake. Lazima ukubali kulipa gharama ya kusoma na kuelewa. Nilisoma katika sehemu kadha kadha, na mtu mmoja akawa anahubiri au akawa anafundisha, anasema kwamba kila mwanadamu au kila chombo kilichotengenezwa kina kitu kinaitwa manual book yake. Kama ni hii simu ina kitabu chake, kama ni kalamu ambazo ni za bei kubwa ina maelezo yake, namna ya kutumia, namna ya kufanya matumizi yake. Na hiyo sehemu nilikuwa nasoma nafuatilia, akasema pia kwamba mwanadamu sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, manyobuku yetu ni Biblia. Yaani mwongozo wa kitabu chetu sisi ni neno la Mungu. Hayo manyobuku yetu ni neno la Mungu, kwamba namna gani ya kufanya maisha yako yasiwe na ajali, maisha yako yasiwe na matatizo, maisha yako yasiwe na vipingamizi visivyokuwa vya msingi. Hata vipingamizi vikiwepo, namna gani ya kutatua na kusolve ni kupitia neno la Mungu.
Kwa hiyo lazima sisi tujikite kusoma neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu pasipo kuwepo na samahani yoyote au kuahirisha kokote kule kwamba hiki siwezi, hiki sifahamu, hiki sitaweza. Pasipo kuwepo na hilo, ni lazima tujifunze neno la Mungu. Na ni lazima kama muamini, kama Mkristo usome Biblia. Aidha kanisani umeambiwa usome au hujaambiwa. Ni jukumu lako kujifunza na kudukuu huku ndani, kujua ni nini kilichoandikwa, ni nini kimewekwa huko kwa ajili ya safari yako ya maisha ya hapa juu ya uso wa nchi. Tumesoma mistari iliyopita katika Mathayo na katika Luka, vipindi vilivyopita, tumeona kwamba Mungu ana kusudi na mpango na sisi kutenda yaliyo mema kwa wengine ili nasi tutendewe vivyo hivyo. Hapa tuko katika Tito huo mlango wa 2 mstari wa 11, Biblia inatuweka wazi kwamba tumepewa neema ya Mungu ya wokovu. Tumeshapewa, tunayo tayari. Kama tunayo tayari, inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe kubadilika na kumjua Kristo Yesu na kumshika Kristo Yesu ili maisha yetu yawe ya ushindi. Kama vile Yesu Kristo alivyokuwa anaishi juu ya uso wa dunia, aliyashinda mengi. Alikutana na changamoto nyingi, alikutana na dhihaka nyingi, alikutana na makwazo mengi, lakini yote katika yote hayo alikuwa mshindi na alishinda. Na sisi ametutengeneza, ametuumba, ametuzaa upya kwa roho yake, kwa Roho wake Mtakatifu, ametuzaa upya kwa mbegu isiyoharibika, ili sisi nasi tuweze kuyashinda yote hayo ambayo yeye aliyashinda. Alikutana na makwazo yote, alikutana na vipingamizi vyote, alikutana na maneno ya kila namna, alikutana na maudhi ya kila namna, alikutana na fedheha za kila namna kama zile ambazo tunakutana nazo. Ndio maana akafika mahali akasema, jipeni moyo, duniani mnayo dhiki, lakini yeye alikwisha kushinda yote, akatupa ule ushindi ili nasi tushinde. Namna pekee ya kushinda ni sisi kuishi sawasawa na kweli yake, ni sisi kuishi sawasawa na neno lake, ni sisi kuishi sawasawa na mwongozo wa kanuni za neno la Mungu. Kwa siku ya leo nipende kukutia moyo na nipende kukuambia kwamba Mungu ana mpango mzuri na wewe, ana kusudio lizuri na wewe, na anapenda maisha yako yawe maisha ya furaha, yawe maisha ya ushindi, yawe maisha ya mafanikio, ili wale wanaokuzunguka wajifunze kutoka kwako. Uweze kuwa na pendo la kweli, uweze kuwapenda wanaokuzunguka wote kwa kweli. Unawapendaje? Kwa kweli ya neno la Mungu kudumu na kujaa ndani mwako. Kuna gharama ya kulipa ya kujifunza Kristo Yesu kupitia neno lake. Ukishafahamu hiyo kweli itakuweka huru, na ukiwa mtu huru, hakuna jambo gumu, hakuna jambo la kukufadhaisha, hakuna jambo la kukutishia, hakuna jambo la kukuogopesha. Utakuwa mshindi na maisha yako yatakuwa yenye uheni na yenye baraka na yenye fadhila nyingi za kimungu. Basi hadi kufikia hapo, nikukaribishe tena kwenye kipindi kijacho kwenye YouTube channel yetu hizi hizi. Kwa majina naitwa